Nyingi kwenye zoni ya mpinzani, lakini kulikuwa kunakosekana ubunifu wa kutengeneza nafasi nyingi za wazi kwenye eneo la mwisho. So baada ya mabadiliko ambayo yamekwenda kufanyika, tukaona ile nguvu yao imeongezeka kwenye eneo la mbele, wakatengeneza nafasi nyingi, wakawalazimisha Azam FC kufanya makosa mengi zaidi. Japokuwa kulikuwa kuna matumizi mazuri ya nafasi za mwanzo, kulikuwa kuna nafasi kama tatu hivi za wazi ambazo walizikosa. Ngushi alikosa nafasi, Max Nzengeli alikosa nafasi, lakini unaangalia namna ambavyo walikwenda kureact baadaye. Mwalimu alivyokuwa anazidi kusoma mchezo akaona kabisa kuna kitu ambacho Ngushi hana pale mbele, kuna ile aggressiveness ambayo inakosekana pale mbele, akamweka Mzize. Tunajua ni mchezaji ambaye yuko aggressive pamoja na Aziz Ki ambaye tunajua ni creative player, ni mchezaji ambaye ana ubunifu. Wakaenda kuongeza ubunifu kwenye eneo la mwisho, wakaenda kuwa wakatili zaidi kwenye eneo la mwisho, na tunaona amekwenda kupatikana magoli mawili. Aziz Ki alishamsoma golikipa Zuberi Foba kwamba sio mzuri. Tunaona namna ambavyo amechagua engo goli la kwanza, lakini unaona aggressiveness ya Mzize kwenda kupress imekwenda kuwaongezea goli la pili. Kwangu na nawapongeza sana.
Skudi Makudubela.
Umeona?
Oh, yaani watu mapesa mjini namba 6 yako Skudi Makudubela.
Hapana. Hapana, ya ile ni namba 6 ambayo inacheza winga, lakini leo kitu ambacho amefanyiwa ni upuuzi mtupu. Kwa mpira wa Tanzania hatuwezi tukaendelea. Angalia faulo aliyochezewa. Ni faulo ya kijinga kabisa ambayo unawezekana ukawa sio mchezaji wa namna ile wa kumfanyia mwenzako kama kitu kama kile. Acha aonyeshe uwezo. Faulo imetokea nyuma, amepigwa kama ng'ombe anataka kwenda kulima. Mpira gani huu? Mpaka akawa anasema bwana, kumbe huku ndo mlivyo. Akasema bwana, hapana, tusamee tu, tumekutana na watu ambao sio weledi. Angalia sasa sheria ambazo zitaenda kutumika. Hata kadi hajapewa, hata kila kitu hajapewa, lakini faulo ambayo ameenda kuifanya ni faulo kubwa sana ambayo sio ya kiungwana kwenye upande wa soka. Vitu kama hivi hapa, sheria za mpira wa hapa Tanzania nikimaanisha kwamba TFF na kamati za maadili zote ambazo zinaunganishwa na pamoja na wizara za mchezo ziangalie kwa undani. Watu wamejitolea kutoa fedha zao nyingi kuleta wachezaji wazuri ili tuweze kutangaza mpira wetu hapa Tanzania, lakini watu wanavyofanyiwa au wachezaji wengine wanaofanyiwa ujinga kabisa. Mchezaji kama yule anaweza akamfanyiaje faulo kubwa ya namna ile ambayo haina hata mantiki, haina hata nani? Ni ujinga tu ambao unazidi kuendelea kutokana na uongozi ambao unasimamia hizi sheria na unasimamia hizi sheria 17 pamoja na maadili mazuri kwa ajili ya wachezaji, ziko wazi sana na zina nguvu. Kwa hiyo wachezaji wanajiamulia, wanafanya ujinga tu kama huo uliotokea. Kwangu mimi niseme kwamba kama itakuwa inawezekana basi kiongeze kitu kingine, lakini niweze kupongeza benchi la ufundi ambalo limesimamiwa na Angel au Gambo, amefanya kitu kizuri, japo tuna msimu huu mpya umeshaanza, lakini hakuna kitu ambacho kile tulikuwa tunakitegemea sana kuanza kwa matokeo kama haya mazuri. Kikosi kipya kama unavyoona leo ameenda kuonyesha kitu kwamba bado ana kitu kizuri. Angalia benchi la ufundi limevunjwa lote, kuzungumzia kocha pamoja na kocha msaidizi na wengine pale, tumebakiwa na Ota na dokta, lakini benchi lote zima jipya. Kwa hiyo wamefanya kitu kizuri, nizidi kuwapongeza.
Benjamin Mkapa, Crispin Ngushi mlimuita Mayele mpya. Leo anateleza mwenyewe Ngushi.
Mpira uko kwa namna nyingine, unaweza kwa kukubali siku ya kiwango na unaweza ukakataa. Kwangu mimi Crispin Ngushi acha apewe muda tu. Alikuwepo msimu wa mwaka jana aliumia, lakini leo kaweza kupewa nafasi na pia hajaonyesha nafasi, ingawa amecheza, lakini ile haja au hamu ya kutaka kwamba tumuone Crispin Ngushi ambaye alikuwa tayari alishapewa jina la Mayele kwa kweli hakufanya kitu kizuri, ameteleza. Sasa kama kuteleza, ili uweze kumrudisha vizuri na umjengee vizuri kwenye psychology, lazima umpe nafasi nyingine. Kocha, kama unanisikia, na pamoja na benchi la ufundi, mpeni nafasi tena ili aweze kujua, ili kwamba aweze kubadilika na akae sawa.
Singida Big Star watuachie. Tunaomba, tuko chini ya miguu, tunapigia magoti Singida kwa mara ya kwanza. Watu achie huyu mwamba, tunamtaka. Huyu mdomo mrefu tunamtaka sisi. Huyu paka huyu, ukimwangalia kwenye kioo unamuona Simba, ukimtizama karibu ni paka. Tunamtaka paka Mkwakwani.
Lakini kwa namna ambavyo plan
Kaja kuchunguza game leo, mmemwona paka kipindi cha pili kapita goli la kule, alikuja kuchunguza game, kaona moto kakimbia. Yule ni paka, sio Simba. Tunamtaka fainali kwa hali na mali. Kesho huyu pusi lazima ashinde game.
Umogope Onana.
Onana mvaeleni atamfunga nani bana?
Onana mchezaji na wewe. Wewe muda wote mchezaji ana eleni. Yuko ndani. Sisi tunajua namna ya kumfanya. Mimi nitaenda goli lile leo nitaenda goli la kule.
Kumbe ulipomweka Faisali kule.
Tukicheza na Manyau. Ya, tukicheza na Manyau.
Faisali umeweka goli la kule.
Tulia, tukicheza na Manyau.
Faisali yuko kule. Goli gani?
Siku nacheza na Nyau.
Faisali kwanza hapo mkoko umeweka goli lipi?
Faisal anajua yeye alijiweka wapi. Wewe timu imecheza hata bila shuti moja, mimi sitaki kuizungumzia. Sisi tukicheza nao wale paka. Tunashika eleni hizi mbili. Tukimuonesha Onana eleni, hawezi kufunga goli. Akishaona eleni zake unazoea, unafikia atacheza kwa raha. Kwa hiyo yule shida yake ni eleni, hawezi kutufunga sisi.
Fabrice Ngoma.
Ngoma tunajua wapi wanamuuma. Tunamgusa, tunamtekenya. Sio rafu, tunamtekenya panapomuuma, hawezi kufanya chochote. Afu daa Mkongo Mkongo, daa Mpemba Mpemba, muulize kilichomkuta Faisal. Yeye amejikuta Mpemba, hatujampa mtu Mkongo. Hatujampa mtu sio wa wapi, sio wa Mbeya. Tumempa Mpemba mwenzie. Akanyaga tu akafika. Da Mpemba Mpemba. Sisi Yanga tuna kila tiba. Yoyote atakajichanganya, moto wanao. Huyo sio anamuita Klamu, sio Ubini, sio nani. Yule yao yao anakuja kucheza na yao yao.
Luis
Luis Miquissone sasa hivi hata ukimwachia goli bila golikipa afungi. Wewe yule mchezaji au kiloba? Mchezaji mnene namna hii, mashavu yako namna hii, wewe mchezaji atakuwa yule bana.
Wanasema pale nje.
Kwa mimi mchezaji hapa, angalia shingo ile, mimi mchezaji.
Skudu mmepigwa. Skudu mmepigwa.
Moja ya moment yako kubwa ambayo nimeshuhudia uwanjani wakati Faisal amecheza foul katika lango la Yanga, ulilalamika sana kwa mfuata mwamuzi. Ulikuwa unamwambia nini?
Mimi nilimwambia mwamuzi, nikamwambia mwamuzi, nakuomba usiwape kadi nyekundu Azam, watakimbia uwanjani. Hata njano usiwape, waache. Mtoto halali na pesa, usitumie hasira.
Wanakimbiaga kumbe.
Ya, sisi tulikuwa tunataka kwanza nawapongeza Azam, wamemaliza game leo.
Wanakimbiaga.
Mimi nilijua mpira kwa pani. Maana nilivyoona hii la kwanza nikajua he. Kwanza kabla nashangilia na kuja kuangalia na kuta peupe, kumbe ni kwa goli la kule. Na kuja kuangalia kuna wale wachezaji nikajua kumbe bado wapo. Tulikuwa sasa kwa machale sana. Mimi nilijua Azam watakimbia. Ndio maana nikamwambia mwamuzi usiwape kadi nyekundu Azam watakimbia. Japokuwa ametuvunjia mchezaji wetu, wanacheza rafu, ila usiwape kadi nyekundu watakimbia. Ndio ombi ambalo nilikuwa naomba mwamuzi, na mwamuzi akanifanyia hivi akasema fresh. Nikasema poa. Sauti yangu imefika, mwamuzi kweli hajatoa kadi nyekundu. Nimshukuru.
Kesho mtani anacheza.
Haya. Ya, kesho mtani anacheza. Lazima ashinde.
Unamwambia dua kweli?
Dua lazima ashinde.
Zinatoka kwenye moyo?
Ila sio lazima.
Mbona gaidi?
Sio lazima kuingia fainali. Asipoingia fainali tunaomba TFF. Azam aende fainali, sisi tunataka mshindi wa tatu. Huko huko tunamfuata, tunampandia huko. Tumeua Mwarabu, anakuja nini Mturuki, tunakuja kuua hapa hapa. Sisi kwetu hapa hapa machinjio Tanga, machinjioni, ukija Tanga umekwisha. Sisi kombe likiwa uwanjani, hakuna kolo, hakuna manyaunyau, yoyote anakaa.
Ngushi anateleza mwenyewe.
Bonge la striker.
Anateleza mwenyewe.
Bonge la striker. Yule Ngushi, umesikia? Ni mchezaji alokuja upya. Yaani wewe ni sana mchezaji wa kigeni. Ushanielewa? Ngushi atafunga sana. Kwa movement za leo zile. Kukosa goli, hata Ronaldo anakosa magoli, Messi anakosa magoli. Hata udogo Mzize amefunga lakini amekosa magoli kama mawili kwanza.
Messi adondokage mwenyewe.
Anadondoka. Hasa kudondoka si inategemeana na nini? Kapita paka pale. Kuna mipaka ilikuwa nataka tusinaniu, tusishinde, limepita paka alipodondoka Ngushi. Kwa hiyo Ngushi tukasema Ngushi yeye kapumzike, subiri tuue. Kaingiza wale watu wenye roho za paka. Kamba kamba kamba, tunaingia finali. Kesho tunakuja kumuomba Singida atuachie. Tuna jambo letu hapa.
Mkwakwani.
Mkwakwani hapa, ukija Mkwakwani hautoki mbele ya Yanga. Kombe uwanjani.
Mzize ama Clement Mzize. Niko na shabiki nguli wa mashabiki huyu wa Dar es Salaam Yanga Africa. Ndugu, habari za wakati huu?
Salama tu, vipi hali yako?
Mimi namshukuru Mungu. Ilionekana kusuasua Yanga kipindi cha kwanza, lakini baada ya Gamondi kufanya zile hesabu zake, Yanga mambo yametiki. Wewe kwako kwanza mchezo uliuona wa aina gani?
Mchezo ulikuwa ni mzuri. Mchezo ulikuwa ni wa kuvamiana sana tena sana. Ukiangalia hata rafu zilivyokuwa zikichezeka, ubabe ulikuwa ukiingia kwenye baadhi ya matukio. Lakini sasa kocha kama kocha aliweza kusoma mchezo vizuri na akajua mapungufu ni wapi, ikabidi aongeze mastriker pale na hawa tu wana bahati, lakini walikuwa wale hata tano, magoli mengi Yanga.